Wal ijma, na ijma almuslimun, Waislamu wamekubaliana katika jambo fulani, na ijma manake ni itifaqu mujtahidi hadhihi al-umma, ni kukubaliana itifaqu mujtahidi hadhihi al-umma, kukubaliana wale ambao ni mujtahiduna katika umma huu, baada ya Nabii sallallahu alaihi wasallam, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani Mtume ameshafariki, umma huu ukakaa ukakubaliana, si watu wote wale, mujtahiduna wale ambao wamebobea katika fani za dini zote, wakajitahidi katika jambo baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuondoka katika umma huu, wakakubaliana katika jambo, jambo hilo inakuwa lazima kukhalifu, inakuwa jambo la ukafiri kukhalifu bila ijmaa ya muslimuna ambayo iko wazi wazi ijmaa yao. Ndio pale ambapo Allah amesema ma yushaqiqir rasula wa man yushaqiqir rasula, yeyote mwenye kumpinga mtume au kumuasi mtume, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kumbainikia uongofu, wayatabi ghaira sabili almu'minin, na akafata njia isiyokuwa ya waumini, yani akaenda kinyume na ijmaa. Ghaira sabili almu'minina hapa ni ijmaa. Nuwallihi ma tawalla, tutamuelekeza alikoelekea mwenyewe. Wa nuslihi jahannam, tutamuingiza katika jahannam. Wa sa'at masira, na marejeo mabaya kurejea katika jahannam. Kwa hivyo ijmaa ni katika masadir at-tashri'. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi ambayo rawahu Imam Tirmidhi wal hadithu hasan, la tajtamiu ummati ala dhalala, umati wangu hauwezi ukajikusanya ukakubaliana jambo la upotevu, hauwezi umati wangu. Wal mujtahid al-umma, wakishakaa pamoja hawezi kukubaliana katika jambo ambalo silo, na lazima hilo jambo kuna haditha, jambo jipya. Hilo jambo ambalo wamekubaliana ni jambo jipya ambalo halimo katika Qur'ani wala katika Sunna, lakini ni mustanid, limeegemea hilo jambo katika Qur'ani na Sunna. Kwa hivyo ijma yao hawatoki katika kuiangalia Qur'ani na katika kuiangalia Sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alafu wanakubaliana katika hilo jambo.